Umepea mtoto wako mimba
Nimerudia tena, si mimi nilimpa hiyo mimba, lakini mtoto hata mamake anajua mtoto ako na mimba.
na mbona mnaongelelea hapa abortion? So unamwambia, si ndio hiyo unamwambia hautaki miezi 5 ifike kama hii mimba haijatolewa, juu unajua inaweza cause damage. Unaona?
Tarehe ngapi niliandika tarehe ngapi?
Nauliza,
Mbona hata date haioneshani?
kumbe ile time yote tumeshinda tukizungusha kijana wa wenyewe anafungwa jela, kumbe ni juu yako.
Mama, mbona tuliongea vizuri na tukasema tufanye action yule kijana. Juu alimpatia mimba na ni msichana mtoto wa shule. Tumshikishe. Juu tulishindwa tutafanya nini? Mbona saa hii ndio unaanza tena kunikasirikia? Nguvu inaisha kwa Mungu, unanishuku.
Mi nasikia hadi nashindwa kusimama, nashindwa ni kuface, nashindwa nifanye nini.
Babe, tumetoka mbali.
Kumbe kijana wa wenyewe ako anaosea jela na ni wewe umefanya hizi vitu zote.
Babe, si mimi.
Unajua huyo mtoto ni mtoto wa shule.
Sikia mama venye wana I think this is couple. Acha tujaribu. Excuse kidogo tu. Just a minute. Ni aje?
Salama sana bosi.
Uko poa?
Salama.
Hata mimi niko poa. Mimi naitwa Thompson. Kuna kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa naomba usaidizi wenyu kidogo tu.
Kama
Nilikuwa nafanya kitu inaitwa marketing. Marketing ya channel yetu.
Okay.
Mimi ni content creator na tunafanya kwa kampuni inaitwa Pasta Show. So kwa hii Pasta Show tulikuwa tunatafuta subscribers. Yeah, so hii subscribers ni hali ya kusupport this channel at least inuke. Kwa sasa tuko 204,000 subscribers, lakini tunakimbia tufike 300,000 subscribers. Yeah, so tuko tunataka tu support. Kama mnaweza nisaidia simu zenu at least to subscribe pale, then nitashukuru.
simu.
Yeah, una subscribe tu hapo hivyo, kama una data unaasha tu data, kama una mimi na hotspot.
Yake tu pekee ama mpaka yangu?
Hata nitaomba tu hadi yako subscription. Ni subscription tu. Kuja hapa YouTube. Alafu nakuja na search Pasta Show. Pastor ya PAS tu ndio huyu. Unaona jamaa mnono? Huyo ndio sasa boss wangu.
Okay.
Ingawa leo hayuko kwa ground, ni mgonjwa.
Kwa ground. Okay.
Ya, ila tunamwomba Mungu
Amefanya yake.
azidi kuponya na anaendelea kupona. Ya, sasa unafinya hapa subscription, then unafinya ikengele all notification. So hata unaweza watch tu vitu tunafanyanga hapo, unaweza ona.
Au mko kwa YouTube?
And ya sisi hapo. So unaona kama hii video, si ndio mimi hapa hii video aja.
Naona, naona ndio huyu wewe.
Yeah. So yeah, tuko na almost 2000 videos.
Na mmetoa mingi.
Okay.
Yeah. Kuja hapa kwa YouTube, then na search hapa juu Pasta Show. Ndio hii.
Mm.
Nakuja unafinya hiyo picha.
Mhm.
So jamaa ndio boss wangu.
Mhm.
So una subscribe then unafinya hiyo kengele.
Okay.
Yeah. So nimeshukuru sana kwa support yenu.
Asante.
Then kuna kitu bado tunafanyanga. Tunakuanga na kaofa kidogo. Sijui kama mtakubali niwaelezee.
Tushaanza, endelee tu.
Yeah. So exactly.
Hatuna shida.
So tunakuanga na kaofa ya pesa.
Mhm.
Huwa tunapeana 30,000 kwa couple yenye wako loyal.
Mm. Mhm.
Yeah. Wanakupigia. Oh.
Yeah.
Ni sasa. So tunakuanga na ofa na couple yenye iko loyal tunawapatia 30,000 na bado tunakuanga na ofa hapo juu. Yeah, so kama sijui kama nyinyi ni couples, unajua nimeanza kuongelesha na sijui kama nyinyi ni couples.
Hii ni familia, hii ni bibi yangu, mimi ni bwanake kwa miaka 10.
Okay. Okay. Oh.
Sasa mimi nauliza, hii pesa itatoka ikiwa cash tukimaliza hii interview?
Exactly. Hii pesa inatoka ikiwa cash tukimaliza interview. Na bado huwa hatupeani tu pesa hivyo. Bado tunasaidianga mtu kama bado ushaipeleka mahari kwa kina huyu.
Kuna mali yangu iko kwao.
Au ulishapeleka. So lakini uko na boma nyumbani?
Niko na boma.
Iko na stima?
Haina stima.
So, exactly. So huwa tunafanya ofa kama hii. Kama hujapeleka mahari, tunakupea 30,000 na bado tunakutolea ng'ombe 6. Lakini Kama ushapeleka mahari, tunakupia 30,000 na uko na boma nyumbani, tunakuchukulia sola, tunakuinstalia hapo sola free of charge. Ukikubali tu hii ofa yenye tunafanya. Tunakuanga na ka interview kidogo, tuongee na nyinyi, tuone kama tunasaidiana.
Haina shida.
Haina shida.
Mmekubali?
Niko sawa.
Yeah, so nilikuwa naomba tu nikuweke hii hapa. At least hii inaitwa mic.
Okay.
Nisikie venye unaongea, tusonge tu pale. Tuko na kamera pale tuna record.
Okay.
Yeah, so nimewambia mimi ni content creator.
Kweli.
Man, na nimeshukuru sana. Mkoaje lakini huku?
Tuko salama. Kuvumilia tu maisha vile kugumu.
Okay.
Tunakazana.
Oh. Ah, hii mtaa nimeona ni mtaa ingine mzuri sana.
Huku kumetulia. Huko kuna mambo mengi. Kama sasa unaona tumetoka shopping center, tumenunua kitu yetu kidogo.
Yeah.
Twende tu relax.
Oh, exactly. Hiyo ni mzuri sana. Na ni experience gani una feel umepata kwa hii ndoa yako?
Tumepitia magumu, lakini ni Jehova tu anatusaidia, tunaenda mbele.
Amen. Ni Mungu ndio kila kitu.
Mungu ndio kila kitu.
Yeah. Acha nimwambie, nimuulize, sijui kama hapa tuko sawa, lakini twendeni tu. Kujeni tu. Kujeni tu. Tukoaje hapa na wageni wangu? Tuko sawa? Yeah, so huo ni my assistant director. Sasa ni mimi nakuanga pale.
Okay.
Yeah, ni mimi nakuanga director, naitwa Thompson.
Okay.
Yeah, so si hata mimi ningewajua majina. Yeah, ningeomba tu pia nyinyi nijue jina zenyu before tuendelee sana.
Okay.
Angalia tu pale kamera, waambie jina yako. Acha tuanze na mzee.
Kwa majina naitwa Steven Nyakundi. Mimi huyu ndio bibi yangu. Tulipendana naye, tumepatana, tumeshikana naye miaka 10. Tukiendelea na maisha.
Wanasema tusonge hivi.
Huko kwa
Tusonge tu hapa hapa. Hapo? Tusonge bado? Tusonge tu.
Oh, tuende huko. Tukuje mbele.
Tusonge mbele. Kuja hivi. Unajua hii kazi inakuwa na changamoto juu ya kamera.
Okay.
Lazima tuone vizuri. Ambayo anatuambia tuko sawa. Yes, ulikuwa unaendelea.
Nilikuwa nasema naitwa Steven Nyakundi. Huyu ni mke wangu. Tumeoana naye miaka 10 zimepita.
Okay.
Tukafanikiwa, tuko na watoto wawili, wangu na yeye. Nilimuoa akiwa na mmoja.
Oh.
Kwa hivyo tuko na watoto watatu.
Ah.
Msichana mmoja, vijana wawili.
Mashallah. Na tunarudishia Mungu shukrani.
Ndio hivyo.
Jiintroduce.
Haya, mimi naitwa Mary Wajera. Huyu ndiye bwanangu. Tumekaa kwa ndoa kwa miaka 10. Tumefanikiwa na watoto wawili. Although kuna mtoto mwenye nilikuja na yeye mmoja msichana.
Yeah. Okay. Acha ningewaruhusu tu, nikuruhusu nikae hapa katikati yenu ndio niwaone vizuri.
Okay.
Kuna swali nataka kukuuliza. Nimesikia umesema kitu ingine ambaye wanaume nasikianga wakikashifu sana. Umesema ulimwoa akiwa na mtoto mmoja.
Ndio hivyo.
Ulifeel aje juu nasikianga wanaume wanasema hawawezi anza mechi, hawawezi anza mpira ikiwa 1-0, 1-0. Wewe ulifanya aje? Ama ni nini uliona ukaamua uanze mechi ikiwa 1-0?
Swali nzuri. Ndio nivumiliane na yeye akiwa na mtoto mmoja. Ni penzi lilikuja likaingia katikati. So mimi nikaona hata kwa shida na kwa raha tunafaa kuwa pamoja. Hiyo mtoto wake si kizuizi juu hakuwa na bwana. Aliniambia baba mtoto 1 2 3, mimi nikambeba kwa roho yangu, nikamuelewa na nikampenda. Na ndio Mungu akatujalia tukazaa wengine wawili.
Okay. Unajua anasemanga as long as umeoa mtu akiwa na mtoto wa wenyewe, wakati baba mtoto atataka kuona mtoto, lazima tu mama atampeleka na mama atampatia mechi. Auoni hapo ikiwa shida? Juu anasemanga lazima tu baba mtoto ataonja.
Kabla tuanze kuishi pamoja, ni mambo tulikaa chini tukajadiliana na tukasema kinagaubaga, hakuna haja tudanganyane.
Okay. Yeah.
Huyu mtoto ndamchukua kama wangu. Baba akuje akose kukuja, she will still be my wife.
Unaelewa? Na huyu mtoto atakuwa dota wangu. So ni kuvumiliana na kuelewana. Hii mambo watu wanasema ni sawa, kuongea pia ni bure.
Yeah.
Watasema chochote.
Kweli.
Lakini sisi maisha yetu si miaka 10 inapita na bado ndio ingine inaendelea inshallah. Hivyo.
Baba mtoto hajaitaka kuona mtoto.
Hajaitaka kumuona. Juu mimi nilitoka kwake mtoto akiwa na miezi 3. Nikamlea akafikisha miaka 4 na hapo ndio tulipatana na mzee wangu.
Okay. Ah. Ni Musa, hii mtoto ako miaka ngapi?
Sasa mtoto ako na miaka 14.
14. Ai. Bro, congratulations.
Shukran.
Sio rahisi.
Mungu huyo.
Sio rahisi upate mwanaume analea mtoto ambaye sio wake hadi afike hiyo miaka.
Ni Mungu.
Si ni kweli? Challenge gani ama changamoto gani huwa mnaona katika hii ndoa? Kama wewe mwanaume mwenye boma, changamoto gani? Umesema uko na watoto watatu. Ni changamoto gani huwa unaona kwa hii ndoa hiyo miaka yote? Unajua sio rahisi upate watu wamefikisha miaka 10 kwa ndoa.
Kweli.
Unasikia yangu amekaa miaka 2 wameachana, mwaka moja, wengine watu wanaoana miezi 8, miezi na wanaachana, si kweli?
Ndio hivyo.
Wewe umefanya aje? Siri yenyu imekuwa gani hadi ikafika mwaka wa 10?
Mapenzi yetu wawili, kuweka Mungu mbele, changamoto kidogo kidogo tunasaidiana kimawazo, tunatatua hizi shida ndogo ndogo. Kama kuna vile usijua hali ya maisha sasa hivi vile iko, kuna kukosa pesa saa zingine, na kuna saa zingine mnaweza shikana mfanye kitu fulani ieleweke. Sasa si mimi naweza sema kiniaba, mimi naona ni kuelewana na maombi ndio imetufikisha hapa.
Nyinyi ni waaminifu.
Sisi ni waaminifu.
Mama, changamoto gani ushaionea yenye mzee anafanyanga ufurahii, maybe ufurahii, kuna katabia anafanyanga lakini ufurahii?
Ya kwanza.
Unajua hizo pia ni changamoto.
Ni changamoto.
Ndio hamwezi niambia miaka 10 mmekaa tu mkifurahia. Si ni kweli? Lazima kuna kuwa na, kuna time mnakasirikiana, kuna time kuna furaha, kuna time kuna huzuni, si ni kweli? Wakati kuna hizi wakati kama hiyo changamoto ya huzuni, huwa mna solve aje maneno yenu mkiwa mmekosana?
Sana sana sisi kitu ya kwanza tuliagree kama mtu amekosea mwingine, kwanza tunaangalia hiyo, tunatatua hiyo mambo na uwerevu sana. Kama amenifanyia kitu sitaenda kama nimemrukia. Kwanza nitagojea nione kama amenikosea. Kwanza nikae kama siku 2, nigojee siku yenye nitaona kama amefurahia, nimwambie kaa chini tuongee juu kuna jambo fulani na fulani haijanifurahisha.
Okay.
Sasa hiyo mambo tunaweza kusolve na tunakaa vizuri bila shida.
Okay. Ah, na hiyo ni mambo mzuri sana. Ni mawaidha gani mnaweza patia watu pale nje ambaye wako kwa ndoa na wako na changamoto? Unapata, unajua changamoto ni kama hizi. Nitauliza hii swali, ushaipata kwa hizo miaka 10, ushaipata bwanako hata akiwa anatembea na wasichana wadogo wadogo nje, ametoka nje ya ndoa?
Mzee wangu namjua ni mwaminifu. Siwezi sema nilimshika nikampata na mtu, hapana.
Hata kusikia hujaisikia?
Hata sijaisikia. Mimi namuamini juu sijaipatana na yeye akiwa na msichana yoyote ama kusikia ama kuona kwa simu.
Okay. Ushaiona, ushaipata mwanamke wako hata hiyo wakati wanasema tusonge mbele hapo, turudi huku, tusonge mbele, kujeni tu mbele. Najua ni mambo ya jua, mambo ya kamera huwa inasumbua sana.
Oh, tutaelewa tu, tumeshajitolea.
So yeah, hapo tuko sawa.
Haina shida.
Nilikuwa nakuuliza, ushai shuku ama kufikiria kwa bibi yako anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa, aswa ukijua ako na bibi daddy? Ushaifikiria kitu kama hiyo?
Sijawahi weka mawazo yangu hapo. Juu nilikuwa mimi nakuaga nimemwamini, nimemwaminia. Kwa vibaya, kwa uzuri, tutakaa tumalize, lakini kumpata nje na mtu yoyote ngumu. Juu sana sana tuko pamoja. Unaona? Akienda kazi na mdrop, mimi nikitoka nampitia na narudi nyumbani. Kwa hivyo kuna uaminifu.
Haujaiona hata bibi daddy amempigia simu?
Sijawahi.
Ah,
Sijawahi kabisa, sijawahi ona.
kweli?
Tujaishi tukisumbuana hata siku moja.
Kwani huyu baba au mtoto, pole kwa kuuliza swali, kwani baba huyu mtoto hana haja na mtoto wake ama ulifanya namna gani? Juu ni ngumu upate mwanaume ameacha mtoto wake hizo miaka zote hata kumjulia hali.
Kitu yenye ilifanyika, huyo mwanaume alienda akaoa. So na akasahau mambo ya mtoto, hasaidiagi mtoto, hata hajawahi piga simu. Na mimi sasa nili move on na maisha yangu. Sasa nikapata mtu mzuri mwenye anaangalia mtoto kama ni wake.
Okay.
So hata si shidagi nikifikiria mambo ya baba mtoto, na yeye hafikiriagi mambo yangu. So kila mtu ako na maisha yake.
Yo. Oh. Ah, hiyo ni mzuri sana. What about saa hii? Unajua saa hii venye tunaona hii maisha yetu saa hii, unajua unapata maybe unasikia mwanaume amekuja akapata bibi yake anaenda nje ya ndoa, amemkatakata, amemuua, pia akajipiga risasi. Unasikia oh, amefanya hivi, amefanya hivi. Na sio kitu mzuri, ni mbaya sana hata mbele za Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Ni mbaya. Ndio hivyo, ndio hivyo.
What about wewe? Sasa hii upate, sijasema ana cheat, lakini in case umpate bibi yako anaenda nje ya ndoa, utareact aje? Nini unaweza fanya?
Itaniuma, lakini kitendo changu cha kwanza tutakaa chini tujue shida inatokea wapi, ndio aende nje. Akinipata pia mimi tutakaa chini aniulize mambo yako inaenda vipi, ndio ukafanya hii movement, unaona. Kwa hivyo kila kitu akifanya mbaya, hatuendi kwanza kutangulia vita juu ya hasira. Tutakaa chini tu negotiate, tujue chanzo cha hivi ni nini.
Okay. Mama, umempata saa hii, umpate na mwanamke mwingine, utafanya nini?
Kitu ya kwanza nitasikia uchungu, nitasikia vibaya sana. Ya pili nitajua njia yenye nitatafuta tusuruhu hizo maneno. Tukae chini tujaribu kusolve hiyo maneno.
Kweli. So mimi nakuanga hapa. Unajua watu wanasemanga yes, sisi ni tunajiamini, sisi tuko faithful kwa ndoa, lakini huwa wanasema tu kama waja confirm. Unajua kusema kwa mdomo tu kwa kuangalia haimaanishi huo mtu ako faithful. Si ni kweli? Huwa unashika simu ya mzee,
Saa zingine hata nashanga tu hapo.
huwa ushiki,
Although sijui, sishikagi sana.
huwa ushiki. Wewe huwa unashika simu ya bibi yako?
Sijui, sijawahi shika simu yake.
Hujaishika,
Sijui kama kuna siku nishaishika hata hivi kuweka kwa moto.
haujawahi.
Sijawahi.
Sasa unaona hapa hivi sasa tunakuanga na vitu kama hizo. Unapata, unajua ndoa mingi huwa zinaharibika juu ya nini? Unapata mwanaume anasema simu yangu ni yangu ya mwanaume, ya bibi yangu ni ya bibi yangu. Lakini unapata atakiwa kwa nyumba bibi yake anaongea na mpango wa kando hapa, juu haizi anajua vizuri bwanangu haizi fanya nini?
Hawezi shika simu.
Haizi shika simu yangu. Lakini kama tunaweza kuwa anajua bwanangu anaweza shika hii simu, unafikiria mwanamke anaweza cheat? Haiwezi, si ni kweli? Unafikiria mwanaume pia anaweza cheat?
Hawezi.
Hawezi. Sasa sisi tunakuanga hapa tunatakanga tuonyeshe uaminifu, mtu ajue venye wako. Ukiwa mwaminifu, si kuna promise niliwa promise, nawapatia 30,000.
30,000.
30,000 na plus tunawekea solar nyumbani.
Sola kwa boma.
Unaelewa? Lakini tukipata nyinyi si waaminifu, hiyo story inaishia wapi?
Naishia hapo.
Hapo. Lakini najua nyinyi venye nawaona miaka 10 nyinyi ni waaminifu.
Ndio hivyo.
Mimi najua hii pesa nyinyi unaenda nayo. Si ni kweli? So kenye nitaomba tu mnisaidie simu zenu. Simu zenu niangalie hapo messages nione kama uko mwaminifu, kama uko mwaminifu mimi niwapatie pesa.
Simu
Naomba tu mnisaidie simu zenu.
zote mbili, yake na yangu.
Unajua nitaangalia yako then niangalie yake. Na mbona umeanza kutense? Kuna kitu.
Hiyo yangu nimetoa password.
Mama, kuna kitu.
Hapana, hakuna kitu.
Nimeona mama na tense. Sijui mbona naona ushatoa hadi password. Acha nianze na hii yako. Mimi unajua naonianga vitu 18.
Mi siwezi fanya kitu.
Naonianga vitu 18 sana.
Sijafanya anything.
Mbona naona una tense? Naona wewe ni wa kanisa sana.
Mimi ni wa mtu wa church.
Naona hadi mko na group hapa ya kanisa. Ah. Dangulo ni nani?
Ni mtu tu tunafanya biashara na yeye.
Biashara kama gani?
Okay, mimi huwa na import tuseme napelekanga kuku nauzia watu. So huyo ni client wangu.
Oh. By that naona hapo anakuambia ati stori za kuku, niletee kuku mbili. Education itakuwa na wageni please. Okay. Acha niangalie huu pasta. Sasa siku hizi wanawake wana mapasta siku hizi hatuwaamini. Sasa tuangalie conversation yake na pasta. Naona tu hapa ni mambo ya preaching. Amen. May the Lord protect you with your family. The book of Matthew 7:7. Read the book of Matthew 7:7 that says sijui knock. Aha. Nisaidie tu hii mic sauti. Naona tu ni mambo ya kanisa. Acha ni search hapa kitu. Hii sio nikiwa na mambo mengi simu. Nimeangalia. Unaona nimeangalia sana, nimetake time yangu kwa hii simu. Haina mambo mengi. Oh, huu ndio mtoto wenu?
Huyu ndio kijana na huyu mwingine.
Oh. Na mama mko na mtoto mzuri sana.
Asante.
Hey.
Ni Mungu tu.
Mnatoa mbegu mzuri sana. So niwekee password tena. Imagine hiyo pesa, hii pesa naona mkienda na unajua mama ndio mimi nashukingi sana.
Si umeona mimi sina.
Kwa mama venye ulikuwa umetense, nilikuwa nimekushuku sana. Mario ni nani?
Mario ni mfanyikazi wetu.
Wa nyumba ama?
Huyu tumemwandika kwa duka nyingine tulikuwa tumefungua.
Oh.
So kuna saa anaweza nitumia hakuna kitu fulani, nakimbia naleta.
Oh, ndio hata nimefungua message unaona? Fungua tu na ni Mario ndio wa kwanza kuongea naye. Yeah. Maana umesikia nimeulizia.
Okay.
Umesema nyinyi mapenzi yenu ni tight.
Kabisa.
Na Mungu ameweka upako yake.
Kabisa.
Hata sisi ni watu wa church.
Ndio kuna wengine huwa wanasema wanajificha kwa kanisa. Ni kweli?
Wako.
Kuna wale wa kujificha kwa kanisa. Kuna kitu naona hapa na nishangaza. Uko na bibi wangapi kwani?
Nina bibi mmoja huyu peke yake.
Na huyu sioni akiwa uko na mimba?
Ah, sina mimba.
Okay.
Kwani kuna shida?
Kuja uone tu kidogo tu, acha nionyeshe mama kitu hapa. Anaongea na mtu anaitwa Bravin. Unaona? Bravin anamwambia aje? Aki bro, utanikosea. Hii mimba siku zinasonga na naona itafika siku ambaye haiwezi tolewa. So please usinikosee. Hebu jaribu sana unitumie namba hiyo daktari mwenye anaweza toa hiyo mimba. 'Cause unajua huyu ni mtoto wa shule. Bravin akamwambia we tulia, nilishakwambia nitakupanga na ni venye huyu daktari bado hashiki simu, sijui amewacha simu wapi. Bwanako akamwambia okay, ameacha simu wapi? Bwanako akamjibu akamwambia wewe fanya venye unaweza cause sitaki miezi 5 ifike kama ako na mimba. So unajua miezi 5 ikifika akiwa na mimba kufanya abortion, ameandika abortion na hii ni abortion, kufanya abortion itakuwa ngumu cause inaweza fanya akufe. Now akamuuliza okay, so tutafanya aje? Bravin akamjibu akamwambia fanya aje, nitumie namba ya huyo, nitumie namba venye naweza pata huyo msichana, huyo msichana ndio tupangane na yeye siku ambaye anafaa kukuja kutolewa hiyo mimba. Bravin bwanako akamwambia huwa hana simu, bado ni mtoto wa shule, lakini huwa anatumia simu ya mama yake. Wewe ukimtaka unaweza piga hii namba, lakini ujifanye wewe ni mwalimu wake. Wewe ni mwalimu wake, then umwambie unataka kummeet, mamake atakubali na atakuja, na akikuja hapo ndio uta manage kufanya hiyo biashara. Kwa wait a minute, ni mtoto mgani huyu? Ni mtoto ndio hii namba unaijua?
Naijua.
Hii namba yako 07 14 kesho na 58. Wait a minute. Kwani ni mtoto mgani huyu mnataka kufanyia abortion?
Mtoto wapi?
Si ndio hii? Ndio hii messages. Ukiongea na mtu anaitwa Bravin, huyu Bravin ni nani?
Bravin ndio mtoto wetu msichana. Mtoto wa huyu.
Bravin.
Ndio.
Bravin si jina ya mwanaume, si naona huyu.
Hapana, nimesave hivyo. Hiyo namba amesoma, anaijua.
Hapana.
Nilisave hivyo.
Wait a minute. Sielewi hapa kitu mama. Unajua Bravin, huyu Bravin si mimi naona ndio DP yake ni mwanaume. Si unaona ni mwanaume? Na yeye ananiambia ati ni msichana wako anaitwa aje?
Msichana wangu anaitwa Elimu.
Wairimu. Na mbona unanidanganya? Hebu ona.
Hebu aseme ukweli. Hebu aseme ukweli.
Kwani mtoto wako ako mimba?
Yeye ako na mimba.
Uko na mtoto ako na mimba? Kwani umepatia mtoto wako mimba?
Hiyo mimba imeleta shida kwa nyumba, si mimi. Tulikuja tukakalisha mtoto chini, mbona kusema ni mimi? Message inafanya nini hapo kusema ukweli?
Unajua umeruka mbio, mimi nimekuuliza tu swali.
Mimi nimejaribu kuijibu ili kukusaidia na masaa.
Kuna mtoto wako ako na mimba?
Iko.
Na hii mimba ni yako?
Hapana.
Mama. Hii
Baby, usikubali kitu uelewi. Usikubali kitu uelewi.
siwezi ongea.
Ai. Baby, mahali tumetoka. Mahali tumetoka. Wewe unaweza kosa kuniamini na mtoto wako.
Hadi nimeshindwa, nguvu imeniishia kwa miguu.
Wait a minute. Umepea mtoto wako mimba?
Nimerudia tena, si mimi nilimpa hiyo mimba, lakini mtoto hata mamake anajua mtoto ako na mimba.
Na mbona mnaongelelea hapa abortion? So unamwambia, si ndio hiyo unamwambia hautaki miezi 5 ifike kama hii mimba haijatolewa, juu unajua inaweza cause damage. Unaona?
Tarehe ngapi niliandika tarehe ngapi?
Nauliza,
Mbona hata date haionyeshi?
kumbe Kumbe ile time yote tumeshinda tukisugusha kijana wa wenyewe anafungwa jela. Kumbe ni juu yako.
Mama, mbona tuliongea vizuri na tukasema tufanye action yule kijana. Juu alimpatia mimba na ni msichana mtoto wa shule. Tumshikishe. Juu tulishindwa tutafanya nini? Mbona saa hii ndio unaanza tena kunikasirikia? Nguvu inaisha kwa Mungu, unanishuku.
Mi nasikia hadi nashindwa kusimama, nashindwa ni kuface, nashindwa nifanye nini.
Babe, tumetoka mbali.
Kumbe kijana wa wenyewe ako anaosea jela na ni wewe umefanya hizi vitu zote.
Babe, si mimi.
Unajua huyo mtoto ni mtoto wa shule.
Sikia mama venye aliambia Bravin. Mama Bravin alimwambia wewe unapenda kuni pressure na ni wewe mwenyewe ulisikia utamu kivyako. Huyu akamwambia we Bravin, acha mambo yako. Si ati nilisikia utamu kwa kupenda. Si hata wewe unajua it was just a mistake. It was just a mistake. Na unajua by the way hiyo siku hadi alimwaga damu nikashtuka. So we
Babe, wewe una edit vitu pale kando. Wewe ndio unaenda na simu pale una edit hizi.
Bravin nisaidie.
Wewe ndio una edit hizi vitu saa hii.
Jehova, uwi.
Yeye ndio ana edit hizi vitu, si mimi.
Uwi.
Sasa mimi ndaandikia mtoto wangu mwenye nimelea.
Kai, Jesus, Jesus.
Mwenye nimelea baby.
Hey.
Mtoto mwenye nimelea. Mbona unaharibu ndoa za watu bwana?
We. Oh my God, oh my God, oh my God.
Umeniomba simu roho safi. Mimi nimekupatia simu nikifikiri wewe unataka kututengenezea couple yetu iende vizuri. Kumbe unaharibu.
Nilikuwa nitengeneze.
Nani ana edit hizo vitu?
Yaani kusema ukweli unaweza nifanyia hivyo surely.
Dakika 5 unakaa pale unakuja na ripoti. Baby, ona mbona anarudi nyuma anakuja mbele?
Unaweza nifanyia hivyo. Ah, mi hata hebu nyamaza kwanza. Hebu tu unyamaze kwanza, hata sitaki kusikia ukiongea. Kusema ukweli, huyo ni mtoto wangu umechukua umeweka mimba.
Baby, siwezi fanya kitu kama hicho.
Mtoto wa 14 years. Ulienda ukazunguka kwa ground yote, ukaona wanawake walikuwa nje. Mbona hungechukua mwanamke na uko ulale na yeye?
Baby. Baby.
Eh?
Baby.
Wewe mũndũrũme wa thaa cigana?
Wacha nikwambie.
Wewe mũndũrũme wa thaa cigana we?
Baby, usikie.
Eh?
Si unisikie?
Na isitoshe unachukua mtoto wangu unataka kumrisikia maisha yake? Eh? Ati unataka kumfanyia abortion akufe, nibaki bila mtoto, si ndio? Juu si wewe ulimzaa. Huwezi sikia uchungu yenye niko nayo, huwezi sikia.
Baby.
Aki mimi hata ebu hata usiniite hivi vitu kama hizo.
Huyu mtu tumepatana naye siku ngapi?
Mimi hata sitaki kusikia. Usiniite wewe, hata ni mtu mwenye hata hastahili kusimama mbele yangu. Nasikia sijui kama ningekuwa na kitu hapa
Baby.
hata sijui
Sikiza.
Sikia
nifanye nini.
Sikiza baby.
wenye Bravin anamwambia.
Sikia kuchochea.
Mungu wangu.
Si unaona anakaa na simu dakika 5 anakuja nayo.
Mimi unajua naangalia
Hapana, wacha
Mimi
messages.
aseme,
sijafanya.
Mimi
wacha aseme tusikie.
Hakuna.
Ah, we nyamaza, nyamaza, wacha tusikie wewe.
sichochei, naangalia messages. Unaona kama hii Bravin akamwambia na ujue daktari anasema hii abortion itakuwa 50-50. Is either kufe ama survive. Huyu akamjibu akamwambia mimi sina shida.
Jesus.
Wewe make sure hiyo mimba imetoka.
Hii.
Akikufa so be it.
Mtoto wangu.
Baby, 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 sijafikisha hapo.
Mtoto wangu. Hey, we usiniite.
Sijafikisha hapo.
Usijaribu hata kuniita.
Huyu mtu umejuana naye dakika 5.
Mimi usijaribu kuniita wewe.
Dakika tu 5 ndo ametutoa.
Hebu nyamaza, hebu nifugie mdomo tu.
Tulikuwa tunaenda kwa nyumba.
Nifugie mdomo. Nifugie mdomo. Sitaki kusikia hata ukiongea.
Baby.
Sitaki kusikia hata ukiongea.
Shida ngapi tumepitia magumu na wewe?
Unaweza chukua mtoto wangu umweke mimba. Eh?
Juu ya huyu mtu mmoja.
Na alafu isitoshe badala kufanya hiyo kitendo unataka akufe.
Stranger kwa barabara.
We ni mnyama wa aina gani? We hata ni mwanaume, unafaa kusimama mbele yangu ya wanaume wale wengine wako na trouser.
Baby, wacha makasiriko.
We niwagĩrĩire kũrũgama harĩ arũme arĩa angĩ mena mĩbuto we.
Wacha makasiriko, tuende kwa nyumba.
Rĩu we wĩ mũndũrũme.
Tuende kwa nyumba tumalize hii maneno roho safi.
Ndirĩ ndona mũndũrũme wĩna ũnyama ta ũyũ.
Hapa ni kwa njia.
Ah, niĩ ona ndũkagerie kũnjĩta.
Sikia baby. Sikia mama.
Ndũkagerie kũnjĩta, usijaribu kuniita.
Mama.
Usijaribu kuniita.
Mimi sina ubaya.
Juu mimi nasikia sijui ningekuwa na kisu ningekukatakata tu saa hii. Penye hiyo uchungu nasikia. Haki Mungu wangu.
Tukienda tufanyishe mtoto DNA.
Ulinichukua tu. Afadhali ungeachana na mimi, ukuje tu niharibie maisha ya mtoto wangu. Unajua penye nimeteseka kulea huyo mtoto.
Mama, tuende tukachukue pesa
Sasa mbona umeitikia maadui wanichekelee? Mbona umeitikia? Mpaka sasa nitaanzia wapi? Kwa watu wetu nitawaambia nani aliyeka huyu mtoto mimba?
juu ya huyu mtu mmoja, juu ya huyu stranger, total stranger.
Kusema ukweli, huyu mtoto hata kusema ukweli ataanza kukuita aje shwari.
Hata unakumbuka jina huyu stranger?
Huyu mtoto akizaliwa atakuita baba ama guka.
Wewe unakumbuka jina huyu stranger mwenye anakuharibia sasa hii ndoa yetu?
Ah, hebu fuga mdomo kwanza. Hebu nifugie mdomo. Hebu nifugie mdomo. Nauliza, yani tumetoka na wewe huko kote ukakuja kuniharibia mtoto wangu. Na isitoshe unamtakia kifo. Kai, I can't believe this.
Juu ya mtu hujui, total stranger to us.
Oh my God.
Baby, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Na tungejua lita hizi, hatungekuja hapa.
Yani ukijiangalia
Hatungekuja kwa interview. Hai.
hivi mbele ya wanaume wale wengine utasema we ni mwanaume.
Wacha kulia. Wacha kulia. Twende tu kwa nyumba.
Hey, hey.
Wacha kulia. Sikia.
Ni hata usiniongeleshe, usiniongeleshe, usijaribu kuniongelesha, usiniongeleshe na usiniguse, usinikaribie, usijaribu kunikaribia, usikaribie.
Sikia media. Sikia. Babe, babe tufanyaje? Twende home. Twende home tuongee.
Wachana na vitu zangu, hata usiguse, waseta.
Twende home tuongee.
Wachana nazo, wacha zikae hapo, zinakuuma nini?
Twende tu home tuongee. Tutasikizana.
Wachana nazo.
Mimi nakwambia twende tuachane na stranger.
Hey. Wewe usinikaribie, usinikaribie juu nitakufanya kitendo ingine, watu watajaa hapa.
Tuachane na stranger. Kwa nini tuifanye kwa barabara?
Usinikaribie, usinikaribie.
Twende tukaisikiza kwa nyumba.
Yani umenihaibisha kwa hii area yote.
Twende tukaisikiza kwa nyumba. Area yote nani anajua hii maneno?
Yani
Kwani una spread tena na nini?
Mungu wangu,
Mimi sija spread, si mimi nimesoma, si ndio hizi message zako bro. Na imagine sijaweka anti delete kwa hii simu.
Sasa una send to all.
Tunakuwa na kitu inaitwa anti delete. Sasa nikiweka
Sasa raha yako ni mimi boma yangu ivunjika hivyo.
mimi raha yangu si boma yako kuvunjika. Ni wewe unalala, mbona ulale na mtoto?
Sijalala na huyu mtoto bana.
Si hata ungeenda hata Koinange.
Babe, twende home. Twende tu home tuongee hii maneno kama watu wazima.
Unajua unafaa kushtuka.
wewe usiniongereshe juu utaosea Kamiti.
Twende tu kwa nyumba. Sikia mpaka inaletwa tena.
Kamiti ndio utaosea wewe.
Usiape hivyo, usiape hivyo. Umenijua miaka mingi baby.
Usiniongereshe.
Ni saa hii.
Hakuna miaka tumejuana.
Ni saa hii tutakosana leo.
Wewe umenifanyia madharau gani?
Ni leo tutakosana.
Hii ni madharau gani? Hata si madharau, hii ni unyama umenitendea. Yaani ukaweka mtoto wangu mimba na tena unataka akufe, kuriski maisha yake.
Wacha kulia, wacha kulia.
Sasa hebu nikuulize, watu wenu watakuwa wanasema huyo mtoto ni wa nani shwari?
Wacha kulia, wacha kulia.
Wakimwangalia na wakuangalia watakuwa wanasema hapana, hapana, wachana na mambo ya mpango, wachana na mambo ya mpango.
Tuko na future na unajua tuko na mipango zetu tumeweka hapo mbele. Sasa zitaharibika leo.
Juu sasa hii yenye iko hapa hata sijui tuele, sijui nitasema aje. Mimi nataki niko na uchungu. Hey, niko na uchungu. Yaani
Babe, tuende tu kwa nyumba tuongee maneno.
si afadhali ungeachana na mimi nikae hivyo. Si afadhali ungeachana na mimi nikae hivyo.
Wacha kulia my dear. Wacha.
Sasa mbona ukanishukua kuharibia mtoto wangu maisha?
Wacha kulia mama. Wacha kulia.
Shwari.
Wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia.
Mimi wachana na mimi, wachana na mimi nilie, wachana na mimi nilie, hata usiniletee hizo mavitu zako.
Wacha kulia.
Mimi ndiye najua uchungu yenye nimesikia. Nisae huyo mtoto, huyo mtoto akaachwa na babake.
Pole mama. Pole. Pole kwa hii ripoti umesikia ya uongo.
For now.
Tutaenda kwa nyumba tu, tutatafuta do tukafanyisha mtu hii DNA.
Sahi, hapana, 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 hapana.
Ikipatikana ni yangu nipeleke hiyo baby.
Hapana, mimi hata sitaki kusikia.
Wewe ushaisikia DNA inafanywa mimba ikawa imejazaliwa?
Sasa utafanya aje kujustify ule ukweli? Babe, pole haki kama hivyo ndio umefikiria. Mimi sikudhani unaweza nishuku. Maana tumeishi naye ni mbali. Shida tumepitia ni mingi.
Umesema mama ati kuna mtoto mlikimbiza ndani.
Huyo ndio mwenye alifanya hii maneno.
Yaani kuna mtoto wenyewe ako ndani.
Imagine huyu mwanaume ana akili. Ana akili na hata hana utu. Imagine tukachukua kijana wa wenyewe tukamfugisha. Sasa hii ako ndani, sasa hii tunaongea ako ndani. Ako ndani, ako na miezi 3 ako ndani. Alishikwa juu. Sasa unaona huyu mtoto hajafikisha 18 years, ako na 14 years. Alikuwa shule. Sasa kumbe huyu mtu alifanya kijana wenyewe aende akalale huko jela. Sasa mimi hata nitafesi hiyo familia aje shwari.
Mimi sina ubaya.
Na kusema ukweli, ile uchungu yenye niko nayo nikiangalia huyo mtoto biba yake ati ni ya babake. Hii. Sasa huyo mtoto shwari, huyo mtoto atakuita aje?
Babe, tuende kwa nyumba tuongee. Wacha kuongea maneno mingi kwa barabara.
Hebu nijibu kitu moja tu. Huyo mtoto atakuita aje? Atakuita guka?
Mimi si ni babake.
Atakuita babake?
Mimi si ndio babake.
Mtoto mwenye atazaliwa, mtoto ule atazaliwa atakuita aje shwari?
Si wangu.
Hey, oh my God.
Si wangu. Si wangu.
Yaani sasa mtoto wako ni mke mwenza wako.
Hey. Hey.
Unajua bro,
Yaani tunashia kitanda na mtoto wangu. Tunashia kitanda na mtoto wangu. Hizi vitendo zote zilitendeka lini?
Mama, si hivyo. Si hivyo, sikia.
Yaani nilikuwa na kazi yangu nikienda kutoka kutafuta na unabaki na mtoto wangu.
Susikie. Susikie. Na susikie mami.
Shwari.
Ama unataka nikupigie magoti ndio tuende kwa nyumba tukamalize maneno?
Sitaki makoti yako, sitaki makoti yako hata kidogo, sitaki.
Tuende tukaongele kwa nyumba.
Kitu yenye nataka unijibu kwanza.
Hapa nje isaidii. Kutoka asubuhi tumeshinda vizuri.
Huyu mtoto tangu umfikirie kumchukua kumpeleka kwa kitanda, ulikuwa umefanya mahesabu gani?
Nani amefanya? Hakuna
Wecirĩtie meciria marĩkũ? Nigetha ũgakinya kuoya mwana ũyũ ĩ, ũmũtware gĩtanda-inĩ rĩ, weciragia meciria marĩkũ we?
tini. Si mimi.
Hĩ, Kai.
Si mimi.
Kai.
Utakuja ujue ukweli, si mimi.
Sasa we ukirugama ũguo kũrĩ arũme arĩa angĩ ũreĩta mũndũrũme, surely wewe wi nyamũ, wewe ni mnyama, mnyama, mnyama wa msituni, wewe ni mnyama kabisa. Kama unaweza tendea mtoto wangu hivyo, hata huna haya. Ile kitanda yenye tunalala na wewe ndio unapeleka mtoto wangu, surely.
Hii, kwani umenikosea heshima aje?
Si mimi nimefanya hiyo kitu. Utajiblame, utaregret kujua si mimi.
Tufanye aje? Unajua wewe sitakuacha.
Kwa nini tena?
Wewe nakushika.
Kwa nini? Kwa nini?
Juu huu mtoto exactly, lakini simu ya si ni simu yako hata si, exactly, na sikurudishi.
Hajazaliwa mtoto mwenyewe na si mimi. Hii ni simu yangu. Kwa nini?
Hii sikurudishi.
Simu yangu ta.
Hii ndio tunakufunga naye.
Kwa hivyo umetumana. Wewe ndio ulikuwa umetumana.
Sikutumana.
Sitaki kujua we hata unaweza enda uose jela.
Umetumana.
Enda uose jela. We hata hufai kukaa katikati ya watu.
Kwa hivyo mimi nishikwe.
We ni muuaji.
Mimi nishikwe.
We ni muuaji na unafaa kuwa umetoka mbele ya watu, mbele ya watu wote. Sasa juu wewe hata kuua utaua. Hakuna kitu wezi fanya.
Wewe siwezi kuachilia sana.
Mimi hata sitaki mambo yake. Mkitaka kumshika ashikwe aoze kamiti.
Badala tuende tukaongelee mambo kwa nyumba tuende station.
Wewe mtoto ako kwa nyumba.
Akuti undu turarĩrĩria nawe. Ako kwa nyumba.